Mola akikupenda hukuonja. Kwa hivyo sibabaike na mtihani wa aina yoyote. Katika hadith mashhur iliyoko ndani ya kitabu cha Riyadhus Salihin, Mtume anasema ajaban li amri lmumin, mambo ya mumin yanastaajabisha. Akipata khairi anamsifu Mola na akashukuru Allah, na akipata msiba anakuwa na subra na anamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu subra ni miongoni mwa alama za mtu kuwa anamcha Allah, kuwa mtu ana imani. Ndio huyu anasema wasbiru ala ma asabak, na mtu atakana awe na subra kwa yale aliyompata. Kazini umefukuzwa, kazi imeharibika, lazima na subra. Mtu wako amekufa, lazima uwe na subra. Watoto skuli hawasomi vizuri, lazima uwe na subra, kwa sababu pesa zapotea. Siha yako, afya yako si njema, lazima uwe na subra. Kwa sababu gani? Inna Allaha ma'a sabirin, Mola subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hivyo mu'min wa hakika, mu'min wa kisawasawa hababaishi na hali yoyote hapa duniani. Hali yoyote ya duniani hababaiki nayo, kwa sababu tayari ashapewa bishara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari ashapewa bishara na Mola subhanahu wa ta'ala. Sasa lipi litakalombabaisha wakati ashaambiwa Mola akikupenda hukuonja, wakati ashaambiwa wenye kusubiri wako pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo mu'min endapo atakuwa na subra, atakuwa katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala hii inayosema inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawababaishwi, hawana hofu kwa sababu wako pamoja na Mola subhanahu wa ta'ala.